Pride.
Tumeandaa mkutano Ikwiriri, baadaye siku za usoni tutafanya maeneo mengine, lakini tumefarijika sana kwa nyinyi wananchi wa hapa kuja kutusikiliza, lakini tumefarijika zaidi na uongozi wenu wa wilaya ya Mkuranga. Muwape ushirikiano, lakini wakiharibu tuambieni ili tuseme. Hatutaonea haya, tutafumba macho hivi, tutasema mkuu wa wilaya Bi Hadija amefanya hivi, Dedi ni Dedi ni nini Mwantumu hata tutasema. Ukila hela za ushuru wa halmashauri tutasema kabisa, ujue hilo. Lakini tumefurahishwa sana na hatua ambayo wamechukua, na hawa ni mfano wa kuigwa wa viongozi, na ndio raha ya kuwa na viongozi vijana, au sio? Raha sio raha? Raha sio raha? Haya, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Wana Vikindu salama. Asante, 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 asante. Ndugu zangu, tunajua tuko barabarani na hatupaswi kuzuia shughuli za kiuchumi kuendelea. Tuko hapa kwa ajili ya kupita kuwasalimu. Tuna ziara, tunaelekea Ikwiriri, lakini tuliona haitakuwa sawa kupita kimya kimya bila kuwapa salamu za ACT Wazalendo wananchi wa hapa Vikindu na vijana wetu wa bodaboda na wafanyabiashara wengine. Tumepokea masuala mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi kwa mazingira yenu ya biashara katika eneo hili. Nimeambatana katika safari hii na mwenyekiti wa taifa wa chama ndugu Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti taifa Bi Dorothy Semu, katibu mkuu ndugu Ado Shaibu na viongozi wengine mbalimbali. Tumepokea masuala yenu na tutayafanyia kazi. Itoshe kusema tumefarijika sana. Ujumbe naowaachia, ACT Wazalendo inataka kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, kwamba kama mtu anamiliki gari na mtu anamiliki bodaboda, wote wanapaswa kuwa na haki sawasawa ya matumizi ya barabara, haki sawasawa ya kufanya biashara na kufaidika na shughuli hizo za biashara. Kama mtu ni mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa, na wenyewe wanapaswa kupata haki sawasawa. Hatutaki ubaguzi kati ya wenye biashara kubwa na wenye biashara ndogo. Ndio maana ya taifa la wote, maslahi ya wote. Tunafahamu watu wafanyabiashara wadogo, watu wa bodaboda, changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto kubwa ni masuala ya afya. Bodaboda tunajua pia mna madhara kutokana na miundombinu yetu ya mambo kama ya ajali na kadhalika. Chama cha ACT Wazalendo kinapigania bima ya afya kwa wote, lakini sio bima ya afya ambayo inachochewa na serikali hivi sasa. Serikali imepeleka muswada bungeni ambao utaongeza gharama za kugharamia afya kwa mwananchi mdogo. ACT Wazalendo inataka serikali isijiondoe kwenye jukumu lake na wajibu wake wa msingi wa kushughulikia afya. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kuunganisha bima ya afya na hifadhi ya jamii, kwamba wewe na bodaboda yako ukitaka uwe na bima ya afya na familia yako, kama inatakiwa ichangiwe shilingi 30,000 kwa mwezi, basi wewe utoe 20 na serikali itoe 20, muwe kwa pamoja. Wajibu wa serikali Ni lazima kuendelea kutoa afya na tunaendelea kupigania hilo, kufungamanisha bima ya afya na hifadhi ya jamii. Na nyinyi wafanyabiashara wadogo, bodaboda, hiyo swala hili ni muhimu sana kwenu. Mambo mengine pamoja na viongozi tutayazungumza huko mbele. Tunachowaomba mfanye kazi kwa bidii. Sasa hivi shughuli za kisiasa zimeruhusiwa. Kama hivi tuko hapa tunafanya mkutano huu wa kusalimia, tuko pamoja na aliyegombea ubunge ndugu Mtambo, na tunamwandaa ili aje kuwa mbunge, na sasa hivi ni waziri wetu kivuli wa miundombinu. Tunaomba mumunge mkono, muimarishe chama ili tuweze kupata wabunge, tupate madiwani, tuendeshe halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, tuonyeshe tofauti ya halmashauri ambayo inaongozwa na CCM na halmashauri ambayo inaongozwa na ACT Wazalendo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.